Yeah, naposoma katika Mathayo 8 mstari wa 16 anasema, hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi. Yes, hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Yes, jioni maana yake nini? Jioni kwamba matumaini yamekwisha. Jioni kwamba harakati zote za kupambana hazijafua dafu. You see? Sijajua nani ambaye naongea naye hapa, lakini inawezekana kwamba katika hali yako umefikia kipindi ambacho tunasema sasa ni jioni kwa kweli. Okay, ni jioni ukiangalia umri wako na mafanikio yako imeshakuwa jioni. Ni jioni ukiangalia umri wako labda na mipango yako, sio kwa mpango ya kuoa, sio ya kuolewa. Ukiangalia watu wanakuambia kwamba sio kwa umri huu, kwa maana kwamba kumeshakuwa nini? Jioni. Okay? Jioni ukiangalia na elimu yako kwamba mpaka leo nije nisome, nije nifanyeje, nije nifanyeje, kumeshakuwa jioni. Lakini neno la Mungu linasema hata kulipokuwa jioni wakamletea wengi wenye pepo. Hawa watu walijua kabisa hii ni jioni na huenda Yesu kachoka. Sawa? Lakini hawakukata tamaa, walimpelekea tena, hawakupeleka wachache, walipeleka wengi wenye pepo, wenye shida, wenye matatizo jioni. Sijajua kwamba huenda na jambo lako nawe limefika jioni, lakini nataka tupate moyo wa watu hawa ambao jioni ilipokuwa jioni bado wakampelekea Yesu. Jambo lako huenda kuwa limeshafika jioni, lakini nataka nikupe imani hii kwamba twende kwa Yesu, twende kwa Yesu hata kama ni jioni. Neno la Mungu linasema wakampelekea tena, sio wachache, walipeleka wengi. Hawakujali kwamba pamoja na kwamba ni jioni, na wakapeleka wengi. Na wanajua ni jioni. Kwa nini? Kwa sababu wanajua hata kama ni jioni, inaweza kuwa jioni kibinadamu, lakini kwa Mungu ana namna yake anayoifanya. Neno la Mungu linasema hivi, akawatoa pepo kwa neno lake. Akuanza mmoja, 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 mmoja. Ingeenda hivyo kweli isingefika. Asingefanikiwa kwa sababu walileta wengi, lakini akatumia mbinu mbadala, akatumia njia zake mwenyewe. Usimpangie Mungu kwamba jamani saizi ni jioni, Mungu atafanya nini saizi jioni hii? Mungu atafanya nini na jioni hii? No, usimpangie Mungu. Kwako inaonekana ni jioni, lakini kwa Mungu hakuna jioni, hakuna kuchelewa wakati. Mungu siku zote mambo yake yako on time, kiasi kwamba kwako inaonekana jioni, lakini ana mbinu nyingine. Akawatoa pepo kwa neno lake, akaponya magonjwa kwa neno lake. Hapa akuenda kuwanyoshea mikono kwa sababu ilikuwa nini? Ilishakuwa jioni. Haleluya. Naongea na mtu mmoja ambaye anafikiria kwamba ya ni kweli Mungu anaweza kutenda, lakini too late. Hata akipita hiki, hata akipita hivi, akifanya hivi, itafanikiwa kweli? Hayo ni mawazo yako, lakini kwa neno la Mungu, Biblia inasema kwamba Elisha alitangaza akasema katika Wafalme wa Pili pale sura 7, akasema kesho panapo majira kama haya chakula kitauzwa katika lango la Samaria. Mtu mmoja akamwambia hata kama madirisha ya mbinguni yangefunguliwa mvua inyeshe, hiyo isingewezekana. Kwa nini? Anajaribu kumpitisha Mungu kwenye process kwamba ili uweze kupata chakula lazima uanze mvua inyeshe, lazima watu wapande mahindi, afu watu wakishapanda mahindi yaje yaote, yaje yafanyeje, alafu ndio upate chakula. Kwa sababu anaangalia kinamna ya kibinadamu, na akiangalia kumeshakuwa jioni, tayari watu wanakufa njaa. Asijue kwamba Mungu ana namna, ana njia zake anazozijua mwenyewe za kufanya. Nini kilitokea? Kesho chakula kiliuzwa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongea na mtu mmoja ambaye kumekuwa jioni. Kesho na wewe mambo yanabadilika katika jina la Yesu Kristo. Na mimi nakuombea ndivyo itakavyokuwa. Leta jambo lako kwa Yesu, mwambie Yesu, jambo hili naliacha kwako. Kibinadamu imekuwa jioni, lakini wale watu walikuletea jioni na kwa neno lako ukawaponya. Na mimi naamini juu ya neno lako linakwenda kupona. Kama ulivyosema kwa kupigwa kwa Yesu tumepona. Kama ulivyosema kwamba mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuchukua magonjwa yetu. Kama ulivyosema kwamba alifanyika maskini ingawa alikuwa tajiri, ili sisi tupate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Hata kama ni jioni, ninaamini juu ya nguvu zako na nguvu ya jina lako, na utaona ushindi wa Bwana katika maisha yako. Na mimi nakutabiria, pokea neema hiyo kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Barikiwa. Amina.